Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
13. 13 na unadunga kuku.
Champe. Wacha uletewe. Sasa
Ya huyu iko wapi?
Ina namuletea.
Oh.
Umana kwanza kidogo, mpira na hapo imeisha.
Oh. Kuleni hiyo.
Asante sana baba. Mungu akubariki.
Kuleni haraka haraka, masaa imeisha.
Naona kama ofisa anakuja hapa.
Nani?
Ule ofisa mwenyewe alipita pale.
Afande.
Yes, Afisa Ben. Karibu sana.
Jambo.
Jambo.
Nini kinaendelea hapa?
Tuko hapa na hii kijana yako na wako na mwenzake hapa, mwenzake anaitwa kijana ya kuku. Huyu ni yule alikuwa anashika. Huyu hii ni ile ulikuja nao jana. Ulisema kesi yake ilikuwa ni ya
Huyu ako na makosa. Wewe. Nani ameleta hiyo hapa ndani chakula?
wachana na hiyo chakula. Weka hapo. Weka hapo.
Hebu toa nje. Toa hii. Sasa hii ni makosa sana afande. Afande. Unajua ni makosa umefanya?
Ndio afande.
Afande.
Ndio afande.
Hawa hawafai kupewa chakula hapa.
Halo. Yes, habari yako?
Salama sana.
Uko mzima?
Hey.
Okay.
Ah. Vipi? Uko huku ndani?
Poa sana. Yes, niko.
Umekuja kuona mtu wako?
Yeah, kwa nimekuja kumuona.
Ehe. Hebu weka nje. Na huyu ni nani mwenye tuko naye?
Nani mimi? Okay, naitwa Anthony Jared. Ama Dci Fred.
Ah, DCI.
Yes.
Aha.
So this gentleman here is my friend. Na vijana yake alikuwa ameshikwa hapa. So ndio akaniomba nimlete ajue kama ako sawa, lakini tumeona ako sawa.
Huyu ni mahabusu niko naye sasa.
Okay.
Huyu kama ndio umekuja kuona yeye. Ana makosa makubwa sana.
Yes.
Yes.
Okay.
Najua unafahamu sheria. Ila tu
Huyu mwingine nimejua, tumesikia ati alikuwa amelala na kuku.
hii nilisikia mambo yake. Ingawaje huyu nilikuja naye specifically kwa sababu ya gross misconduct.
Okay. Okay.
So yake haiishi haraka.
Okay. Sawa, so tunaweza pata nafasi tukaongee.
Tutaongea, ina shida.
Okay.
Kuongea tutaongea kwa sababu mambo ni mengi.
Okay. Okay.
Wakati nakueleza kuhusu huyu, najua utafahamu vyema nini naongea kuhusu.
Okay. Ni sawa sawa. Okay. Haina shida.
Senior Dave,
Halo sir.
uko sawa?
Sio vile.
Unaona kijana wako? Kijana mtundu, kijana mtundu.
Ningeomba tu umhurumie. Ningeomba tu umhurumie tafadhali.
Najua uliona. Afande, kama si kuwa kwamba huyu ni nilikuja kuona ni mtu ambaye amekomaa. Kwa sababu wakati huyu alijaribu kunyang'anya bunduki ikaanguka chini. Angalichukua. And then things would have blown into a proportion.
Yeah, sure.
Ingekuwa mzuri. Lakini aliacha ikakuwa pale chini, mwenyewe nikaichukua. Na kama venye alikuwa anataka kuichukua, ingeanguka mikononi mwake. Piga picha ingekuwa vipi?
Yeah.
Aidha angenimaliza, atoke naye aende kule nje. Waende afanye nini? Aende ajiunge kwa zile genge mbaya, wa kutumia bunduki vibaya. Sasa huyu ni mhalifu.
Kweli.
Yule mtu ambaye anajaribu kunyang'anya afisa bunduki.
Hapo alifanya makosa. Hiyo siwezi support hiyo. Hiyo alikuwa amefanya makosa.
Jana.
Mimi nimeshaomba msamaha baba. Nimeshaomba msamaha papa. Nisamehe tu papa. Naomba. Mimi nishakosa.
Unaita Fande baba?
Mkubwa. Nishaomba msamaha.
Wewe utakaa huko. Ulikuwa na kiburi sana. Ulikuwa na kiburi.
Pole sana.
Eh? Sasa leo mkubwa wako anakuja kutazama huku. Yeye ako kule nje, ako huru. Eh?
Samehe tu papa.
Eh. Wacha niangalie huku kidogo.
Okay.
Afande, kuja kidogo.
Yes. Oh. Ni mimi?
Ah, huyo nilikuwa nimeacha.
Oh. Oh, Mr. Vincent.
Wewe nafaa kunipea kazi.
Unaitwa pale?
Yes.
Eh. Mambo vipi? Umeshinda poa.
Senior. Naona nafaa kuongea na afisa pale.
Sasa unajua pale tumefanya makosa, umefanya makosa, tumefanya kupeana chakula ingie kule ndani.
Nimeona ni mtu tunaweza ongea na yeye.
Kwa sababu
So wacha nisikize vile amepanga.
mtu akichukua hiyo chakula ale na maybe iko na sumu.
So umesikia? Ungekuja hapa na ile kelele yako ati unamsupport nini?
Eh? Mambo itageuka, itakugeukia wewe.
Ungekuwa na yeye hapa.
Tumeruhusu chakula ziingie huko ndani. Sawa.
Huwezi support kitu kama hiyo.
Usijaribu kukubali hiyo. Ni mbaya.
Unasema ati yo mimi naweza support Champe.
Acha tusubiri tuone kazi.
Try.
OB iko aje?
But unaona ile
Kama ombi yetu wakati mwingine.
Okay.
na wako sawa.
Uko sawa sana.
Wako very strict. Wacha niombe kama naweza ongea na yeye, tukae chini tuongee naye tuone vile mambo itakuwa.
Ni kweli, nitashukuru sana.
Yeah.
Champe.
Ah, we enda sasa, mimi nikiwa hapa mimi ndio nafunga mlango, we enda.
Tunajaribu.
Yes, afande.
Yes.
Oh, mambo namna gani?
Salama sana.
Okay. So mi naitwa Dci Frederick.
Frederick.
Yes.
Ah.
Nyumbani ni huko huko side za Migori.
Okay.
Yeah.
Aha.
Yes.
Na mimi naitwa afisa.
Okay.
Nimetoka DCI, naitwa Bernard.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
Okay.
So nimetoka DCI headquarters, nimekuwa post hapa juzi. Barely niko wiki moja.
Oh.
Yeah, so Fred.
Yes.
Ha.
Kuna shida.
Fred.
Eh?
Nimekutafuta sana.
Umenitafuta?
Sana sana.
Sijajua kama unanitafuta.
Aja, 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 aja. Hata nilikuwa nashindwa kwani namba yangu ya simu uko nayo, kwa sababu nilikupigia hushiki. Yes.
Ah, hapana. Sina namba yako, ni vile labda inalingana na ile masaa labda umepiga nini.
I've been calling.
Oh, umekuwa ukipiga nini Airtel?
Nilipatiwa namba Safaricom.
Safaricom.
Yes.
Safaricom na mbona sija nini?
No, maybe tuseme
Okay, nimekumbuka. Kuna hiyo namba nimeona. Kuna hiyo namba hapo nimeona mmepiga nini?
0710. Kama umeona 0710 ni mimi nilikuwa nikikutafuta.
Okay.
Nashukuru leo finally tumeonana.
Ni kweli.
Yeah, nimekuwa na shida kubwa.
Okay.
Yeah, nimekuwa na shida kubwa ambayo imenitatiza, imetusumbua hapa. All the way from Nairobi headquarters mpaka tunafanya tracking.
Okay.
Yes. Kuna uchunguzi tulikuwa nao mkubwa sana.
Okay. Okay.
Na kuna huyu mhalifu mmoja kwa jina Bravo.
Bravo.
Yes. Si kama unamfahamu vizuri.
Yeah.
Unakuwa na kesi yake.
Yes.
Sasa hapa kwa ubi hapa, hiyo bia yetu hapa sijui kwenye imewekwa. Afande mwenzangu na unafahamu sheria.
Yes.
Kuna obi. Afande, umepata hiyo? Wacha tuangalie hii kidogo.
Okay. Sawa.
Wewe acha kelele huko. Napiga piga huko. Wewe. Yaani nyinyi mahabusu mnaamua mtapiga kelele huko. Wewe. Wewe, wacha mchezo yako. Jamaa hapo, wacheni kelele. Ya.
Yaani nyinyi mnapiga kelele huku. Watu wakae kama wamenyamaza.
Ah, usiende huko.
Huwezi nisumbua kule kujua ni nyamaza.
Nikwambie that guy is very indisciplined.
Msipige kelele huko. Mwache kelele.
Ni mambo yake tunashughulikia hapa, anapiga kelele.
Mngoje kabisa chakato chakula itafika mtaita, lakini mwache kelele. Lazima discipline ikue. Ala. Hapa si zizi. Afande tu, karibu.
Okay.
Karibu.
Hizi kuna simu yangu? Nipe.
Karibu jisikie nyumbani.
Asante sana, asante sana. Huku nimekuwa nikikuja huku, lakini wale watu nilikuwa napatana nao hapa, afisa wengine hapo walikuwa watu wa drama sana.
Yeah.
So mimi ni Fred, na vile nimesikia umesema umekuwa ukinitafuta na Mungu alikuwa amepanga tupatane leo.
Nashukuru.
Just a minute, hapa ni mtu ametumia please call me hapo, acha nimwambie niko busy, nitamtafuta baadaye.
Okay.
Yes. Nitamtafuta baadaye baadaye. Yes, I think I'm done.
Thank you. Sasa karibu. Yes. Vile nilikuwa nakueleza. Nimekutafuta sana.
Yes.
Na sababu kubwa kutafuta ni kesi ambayo niko nayo na inafuatwa sana kutoka headquarters.
Okay.
Hata hapa ndani kiangalia nitoka nilikuja hapa nikaangalia kuanzia hapa teremuka hivi hizi huyu hapa hivi kuna huyu report iko hapa bado bado inaongelea Bravo. Huyu ni hii ni kesi ya abduction. Yes, afande. Hii ni kesi ya abduction.
Yes sir, naomba kuondoka. Wakati wangu umefika.
Okay, sir. Jioni njema.
Asante.
Sasa tuko na kesi mingi sana ambazo zimemwandama Bravo.
Okay.
Na kila ambacho nitakupa ruhusa utaangalia. You will peruse through.
Yes.
Huyu jamaa tumepata kwamba hii kesi ni una handle.
Yeah.
Ukweli. Na sasa kuna jambo ambalo haliingii kwa akili ya wakubwa kule. Hadi likatumwa huku. Huyu jamaa mpaka saa hizi na haya na huu uhalifu ambao amefanya wote. We have case of abduction. Tuko hadi na afisa ambaye alitangulia kutumwa huku kabla mimi sijakuja. Kwa jina Charles. Alipokuja akaenda kwa ofisi ya mkubwa kwenda kufanya uchunguzi kwa senior Dave. Uko na video, si ndio? Studio. Sivyo? Ukweli uongo? Sasa walipoenda kufanya uchunguzi kwa huyu, hajairudi hadi wa leo. Now I'm talking about Charles.
Okay.
Tukakaa kidogo, kukatumwa nani? Ibrahim. Vile vile hajarudi. Inakuwaje ofisa anatumwa kwenda kufanya uchunguzi kuhusu mtu fulani, and then report hairudi. Kile ambacho inapatikana kwamba sasa huyu mtu tunasaini yeye absent, absent, absent. No report. Ako wapi?
Yes.
Makosa.
Sasa uchunguzi ambapo umekuja kufanya, ukachunguza vizuri, tukaanza tracking nini nini, kumekuja hivyo. Tunakuta kwamba signal yake last imeonekania kwa Senior Dave Studios. Ndio hadi nikatuma mpaka hapa, nikuje hapa, nikaanzia hapa uchunguzi. Sawa.
Okay.
Na nimekuja kufanya uchunguzi nikapata kwamba ni wewe afisa kwa jina Fred ndio uko na kesi. Sasa swali yangu ni kwa nini huyu mtu hadi wa sasa hajapelekwa kotini? Unaona? Wanawake wanalilia haki zao. Watoto ambao wamekuwa abducted wanalilia haki zao. Familia ambayo ni ya afisa hao wawili ambao hawapatikani, watoto wake, bibi yake wanalilia haki. Sawa?
Yes.
Tunafanya haki. Wewe ni afisa mwenzangu. Sasa hiyo ndio inanitatiza. Na si mimi tu. Kutoka kule juu tukiteremka hivi. Sasa madhumuni kubwa sana ambayo mimi naweza taka sana ni nipate huyu nani? Nipate huyu jamaa apelekwe kotini. Akuwe prosecuted. Nipate court order. Aweze kuproduce afisa ambayo hawapatikani. Na ni kwa haraka sana.
Okay.
Na najua wewe utanisaidia.
So naweza ongea.
Tunaweza ongea.
Najua nilikuwa ni nisikize.
Ulikuwa usikize. Nisikie.
I'm a good listener.
Ni vizuri sana kwa sababu kama hujajua ni kwa nini maybe tumepatana hapa ni kwa sababu nimesema nilikuwa nikishinda nikikutafuta. Sasa nimekueleza.
Thank you so much.
Karibu.
And napenda vile you conduct yourself in a very respectful manner.
Thank you.
And nimekuwa na ujumbe ya kwamba kuna afisa fulani ananitafuta ananitafuta, and I want to thank God tumepatana leo and nimesikiza ile kitu ambayo ilikuwa inakufanya unitafute. Na ni kweli hiyo kesi ndio mimi niko nayo, and I want to thank God that kila kitu nimekuwa nikifanya kwa hiyo kesi ya Bravo is well recorded. There are videos there, and I would urge you to kindly take your phone. Your phone, I know it has got a YouTube app. Go direct to Senior Dave's channel.
Senior Dave.
Yes, you can note it somewhere, I think.
Okay.
Go to Senior Dave channel. All the videos are there. All the videos are there from the start up to date.
Everything is very well documented.
Everything is well documented there.
Okay.
And I want to thank God for that because it could have been so difficult for me maybe to convince any other person outside there of whatever happened. Now, I want to address it in general because a question has been asked and it needs a clear clarification. And now being that mimi najua hiyo maneno from the start to the end, I will help you with the information that you need.
Thank you.
And I'm going to do that because I've seen how you've conducted yourself. You recognized me as your fellow officer. And now, when we put aside the Nicholas case, nataka kusema hivi.
Bravo story yake inajulikana kila mahali and mimi mwenyewe ndio nilianza kufuatilia hiyo kesi. Wakati alikidnap Baba Dave, akakidnap Officer Jared. I together with Senior Dave and Apostle Joshua, there's a man of God called Apostle Joshua.
Okay.
Is there in the video. You will see him. And also we have Pastor Elijah. We went and we look for Bravo mahali alikuwa amejificha, na niliweza kumshika Mombasa. Kukuja na yeye, nilikuwa nataka kujua mengi kuhusu ile ugaidi walikuwa wanafanya, kwa sababu hii ni gang kubwa na hii ni ile kitu yenye hata wakubwa wetu wanajua, and I've been asking for backup and the same same people wenye wamekutuma na kuambia waoni haki ikitendeka pale, nimekuwa nikiitisha backup and their response was very poor, so I had to look for alternative way. Kuna watu niliongea na wao, a family from online family ambaye I was introduced to them by my brother here. So yes.
Senior Dave introduced you to the online family.
Yes.
Okay.
So tuliweza kuongea na hao watu na tukaweka mikakati, tukaenda, we made arrangements, tulienda mpaka tuliokoa wale watu walikuwa kidnap na Bravo na tukashika Bravo.
So wale mateka waliokolewa.
Waliokolewa. We have, I know maybe unamjua Officer Jared. He is my best friend. So ni mtu ambaye najua ukimwona hivi unaweza mjua na baba ya Senior Dave. So hii maneno ilienda, tuligharamikia kila kitu na kutoka hapo mambo haikuwa mzuri. Tulikuja nikang'ang'ana nayo, but then alikuwa amepelekwa kotini, hawakuwa wanataka mambo yake iendelee.
Akina nani hao?
Au maafisa wengine wale watu, kwa sababu I know them and
Wanajaribu kumprotect.
Kumprotect.
Okay.
Walikuja na ile njia ya kushika nani? Kushika Senior Dave, kwa sababu wanajua walitaka vile ningeachana na huyu jamaa wakuja wafanye nini? Aachiliwe. Sababu pale alipelekwa kotini, he was denied a bond or cash bail, and you know the circumstances under which you can be denied if you are a threat to the society, of which he was. Na kama kuachiliwa kwako inaweza tamper with the investigation, of which it was. But they ended up releasing him. So walikuja wakachukua huyo jamaa. Wakati huyo jamaa alichukuliwa, he was brought to the same station where we are, na alikuwa ameshikwa huku na huyu anaitwa Ofisa Langat. Langat. Wakawekelea huyu mambo mingi sana. So wanajua huyu ni rafiki yangu. Wakati nilikuwa namsaidia, najaribu kufuatilia mama yake alikuwa ananisumbua huko na kule, nijue huyu jamaa ako wapi. Saa hiyo nilikuwa nimeachilia pale. Sasa huko ndio walikuja nyuma and waliweza kutoa hii gang yote, waliweza kutoa a millions of money ndio huyo jamaa achilie.
Akakuwa
Vile aliachiliwa, mimi nikaendelea kufanya nini? Kufuatilia kesi ya huyu. Nilienda nikampata Malindi. Just imagine. Before niende huko nikaitisha backup. Kuna wale walikuja wakapanga kuniua mimi, wale wenye walikuwa wametumwa wakapanga kuniua mimi. So I decided to do it alone.
Okay.
Unaona? Na vile nienda bado nikarudi tu kwa wale watu ambaye alikuwa ameniintroduce kwao, kwa sababu wakati nilikuwa na shida aliniintroduce kwao, Na watu wakanisaidia. So ilikuwa ni yeye. Sasa mimi nikaenda pale mimi mwenyewe kufanya nini? Kuongea na wao. Na nilikuja, hiyo maneno ilikuja hapa, kuna mtu tulikuwa tunasumbuana naye hapa, huyo Lagata hapo. Maana nimekuambia hii, nilikuwa nafikiria, yani sijawahi fikiria hii station inaweza kuwa na maafisa wenye wako na understanding kama wewe na Vincent. Kwa sababu wale walikuwa hapo walikuwa very rude.
Okay.
Except Onyancha.
Okay.
So we came here na kuna vile hiyo kesi ilienda hadi it involved the IPOA officers. Hiyo maneno ilikuja na we went mpaka Malindi. Nikapata ndugu yangu akiwa amewekwa pale. To make the matters worse, mwenye alikuwa na handle huyo jamaa was a fake DCI. Na alikuwa anatishiwa, alikuwa pale though hawako wanamtesa nini na nini, but he was being handled
A threat.
A threats. And also the guy was a fake DCI.
Okay.
Na hii kitu yote ilikuwa imeplaniwa na aliyekuwa OCS wa hii station, Langat. Tukatoka huko, jamaa akapatikana. Mimi nikasikia yule Bravo ameachiliwa. Ameachiliwa, kuna wale watu ambao wako wamepata haki, kuna wale watu ambao walikuwa wamenyang'anya properties, lakini nika insist nikasema lazima wale watu wafanye nini? Wapate haki. Tukaanza kufuatilia hiyo maneno. Ndio kukakuja wakina Charles wakapotea wakiwa wanachunguza kesi ya Bravo. Kukakuja Ibrahim wakapotea wakichunguza ile kesi ya Bravo. Kwa sababu what they wanted, they wanted to wamalize kesi ya nani? Ya Senior Dave. Wamalizane na yeye kwa sababu hiyo studio ilikuwa inawa expose zile mambo walikuwa wana nini. Na hii mambo yote, I'm just being brief kwa sababu hii mambo yote iko pale, and if you have time, please, please go and watch all those videos.
Nafuatilia, nafuatilia. Okay.
Na kama kuna yule mtu mwenye labda ako pale na anasikiza hii maneno, mimi nawaomba waende waangalie hizo video na wajue naongelea nini, kwa sababu siwezi taja kila kitu. It is something yenye imefanyika now, something like tangu tuanze hiyo kitu inaenda kama one year.
Okay.
And siwezi eleza hiyo nini.
Ni ndefu.
Yes. So I'm just being brief.
Yeah. Okay.
Unaona? So nika insist nikasema hii kitu sitaachilia hii kitu. Mimi mwenyewe niliahidiwa 5 million
Okay.
ndio tuachane na nini? Niachane na hiyo kesi. But nikasema siwezi kula pesa ya damu. Kuna wale watu siwezi tajirika na mwingine analia mahali. Ile machozi yake itakuja kunikula baadaye.
Mbaya sana. Mbaya sana. Mbaya sana.
Unaona? So nikakataa. Nikasema pana, siwezi fanya kitu kama hiyo. Wacha nikuwe maskini. And now as we speak, walilock account yangu. Si mwezi imeisha. Wakati wajua sitaki kuongea, kuna zile zenye nikiongea nitakuwa so emotional. But I don't want to do that. Mimi sio mtu anataka drama na nini na nini. Vile nilianza kufuatilia hiyo maneno, nikafuatilia kila kitu, kila kitu, kila kitu. So mimi mwenyewe nikaacha kazi yangu, nikaenda pale, nikaongea pale na nikasema kuna ile nini walikuwa wamenipea, kuna two groups. Kuna wale maofisa walikuwa wanafuatilia hii mambo bado, na mimi bado nilikuwa hapa, na mimi nikasema juu wamenisaliti mara mingi, I wanted to do it alone. I asked them the support, wanipee gari na mafuta niende kufanya hii na hivi na hivi na hivi, and it was a process, na hiyo process nilijaribu kufanya.
TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.